Okay, kumbe Last Chance ina vitu vingi, lakini pia imejawa na siri nyingi kabisa. Siri nyingi ambazo zipo katika tamthilia yetu ya Last Chance ni hii siri ambayo imekwenda kumkuta huyu jamaa wa kuitwa Raj. Yani Raj kumbe ni mdude wa chini chini, yani ni mtu wenye anatembea na wanawake wengi kwa chini chini tu. Sasa leo imekwenda kumumbua mambo mawili makubwa tu. Sasa kitu ambacho anakwenda kumumbua Raj ni kila kitu ambacho kimemkuta hata baba yake ambaye anaitwa Baba Chike au Baba Raji. Sasa ni kipi ambacho kimemfanya Raj leo akose furaha kumpoteza yule mtu ambaye anampenda? Nikukumbushe tu kitu kimoja. Usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini mkono wako wa kulia, utakuwa umetisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunataka tuwe na idadi ya watu wengi sana ambao wanatufuatilia na wanafuatilia tamthilia zetu ambazo tutakwenda kuzitoa hapa hapa Chike Media, Chinga Media, lakini pia na Swahili Beat. Sasa tunaona Raj mwisho wake umeanza kutamatika, kwa sababu Raj amekuwa ni mtu ambaye anapenda wanawake wengi, lakini wengine wanakwenda kumtongoza, lakini asijue nani mwanamke ambaye ni sahihi kwake. Sasa tunaona mkali wa kuitwa Raj yupo kwa Madam D, yule madam ambaye anamtaka Raj. Sasa Madam D anasema Raj, huu mwili ni wa kwako, basi ninyandue jinsi uwezavyo. Lakini Raj simu inaita ya mwanadada ambaye anaitwa Mema. Mema ni mwanachuo mwenzake ambaye anampenda sana bwana Raj, lakini pia Raj naye anampenda vibaya mno mwanadada ambaye anaitwa Mema. Sasa simu ya Mema inaita, basi ikabidi Raj aache kufanya kile kitendo ambacho itaka kukianza na Madam D, kwa sababu Madam D alimforce sana mkali huyu hapa kuitwa Raj. Sasa Raj akaondoka na kuweza kuwahi nyumbani kwao kwa kina Raj. Sasa Mema kumbe alikuja kumsalimia Raj mwenyewe, baba mwenye nyumba. Sasa Raj alikuwa kwa Madam D. Madam D basi ikabidi aweze kumruhusu. Baada ya kufika sasa, Mema akamwambia, ulikopo wapi? Mbona upo mbio mbio unatoa kijasho? Kijasho hicho kimetoka wapi? Kijasho hicho kwio. Basi ikabidi Raj aweze kuongea ukweli kusema kwamba nimetoka kumsindikiza Madam Mema, kwa hiyo nimeamua kuja hapa ili niweze kukuwahi wewe. Sasa mwanadada huyo hapa ikabidi aongee kwa mafumbo. Unajua katika wanawake ambao nawapenda hata mimi, basi huyu ni mwanadada wa kuitwa Mema, kwa sababu Mema alimwambia uwazi, lakini kwa mafumbo. Huyu mkali wa kuitwa Raj akamwambia kwamba siku zote unapotoka nyumbani basi jaribu ujitahidi na uwe makini sana kufunga mlango wako. Sasa ili fumbo mkali wa kuitwa Raj kulielewa anamaanisha nini mwanadada wa kuitwa Mema. Alizani kwamba alivyoingia ndani basi amesahau kufunga mlango. Kumbe mwanadada wa kuitwa Mema anamaanisha kwamba haujafunga zipu yako au kishikizo ambacho kinaunganisha suruali ile ya mwanaume au kaptula ya mwanaume. Kumbe mkali hakufunga. Yaani ndio nakumbuka kwamba alikuwa na Madam D walitaka kuanza, lakini baada ya simu ikabidi mkali aweze kukimbia mapema sana. Sasa ndio maana mwanadada Mema alisema kwamba umesahau kufunga zipu. Basi ikabidi mwanaume wa kuitwa Raj aweze kufunga. Lakini hapo mwanadada wa kuitwa Mema akaona kabisa huyu jamaa wa kuitwa Raj pengine ni msaliti. Kwa nini ametoka kwa Madam D lakini suruali yake hajafunga? Basi ikabidi mwanadada aondoke kwa jazba zito sana, kuonekana kwamba Raj hayupo serious, yupo kama mdogo wake wa kuitwa Chike, kwa sababu Chike ni mzee wa kugonganisha wanawake wengi sana, kwa sababu familia yao ni ya pesa nyingi sana. Yaani wana pesa, ndio maana utakuta baba mtu hajatulia, pia watoto wake pia hawajatulia pia. Kwa hiyo Mema akajua tu nimempenda mtu ambaye sio sahihi, kumbe jamaa yupo sahihi, sema tu wanawake wanamng'ang'ania vibaya mno. Sasa ikabidi mwanadada aondoke. Kumbe ile chance ya kuweza kuondoka, basi akaja mwanamke mwingine pia ambaye anaitwa Madam J. Yaani hapa J huyu kuna siri moja nzito ambayo nataka nikwambie, utaweza kunielewa tu kidogo kidogo. Hapa madamu huyu hapa anaitwa J. Huyu J huyu alikuwepo Marekani miaka miwili iliyopita. Sasa wakati anaondoka alikuwa na mahusiano na huyu jamaa wa kuitwa Raj. Na huyu huyu J ambaye unamuona katika picha hiyo hapo ndio huyo huyo mdogo wake Madam D. Yaani Madam D anamtaka huyu mkali wa kuitwa Raj, na Raj hajamalizia moja kwa moja kwa Madam D, ingawa anafanya tu ili Madam D asiweze kujisikia vibaya. Lakini Madam D bila kujua mdogo wake wa kuitwa Dada J huyo hapo alikuwa na mahusiano na huyo mkali wa kuitwa Raji. Sasa hapo najua umenielewa vizuri kabisa. Ndio maana alikepu, yani alikepu tunakutafsiria pale ambapo palikuwa pagumu, watu wameshindwa kupaelewa, basi na sisi tunakupa maana yake kamili ilikuwa inamaanisha nini. Sasa huyu mwanadada wa kuitwa Madam J amekuja kwa kina Raji kumsalimia. Raji anapigwa na butwa baada ya kuambiwa sasa na Nicole kwamba kuna mgeni wako, kwa sababu Nicole pia anakaa kwa kina Raji. Yaani Nicole yule ambaye alikuwa anatoka na Chike, lakini pia alikuwa anatoka na huyu jamaa wa kumuita babake Chike. Mwisho wa siku ikabidi achague sasa kati ya Chike, yani mtoto, na baba mtu. Basi mwanadada Nicole akaamua kumchagua babake Chike, yani pia babake Raji. Kwa hiyo anakaa nyumbani kwa kina Raji. Sasa Chike, Nicole ameenda kumuita sasa huyu mkali wa kuitwa Raji kusema kwamba kuna mgeni wako. Raji anakuja kufika, anakuja kumgundua kwamba huyu Madam J amekuja kumuona. Madam J akamkumbatia kwa kumbato zito sana kusema kwamba my heart, my soul, my honey, my baby, my quino quino, nimekukumbuka sana, nimerudi sasa, naomba nikukumbatie. Basi madam huyu akamkumbatia kwa bashasha zito kabisa. Sasa kile kitendo cha kuweza kumkumbatia, basi anakuja kushangaa kwamba huyu Raji anakuja kushangaa mwanadada huyu hapa kuitwa Mema amerudi tena, kwa sababu Mema aliondoka katika sini iliyopita, lakini hapa tunamuona Mema amerudi tena nyumbani kwa kina Raji. Baada ya kurudi sasa Mema ndio anakuta sasa hilo tukio ambalo unaliona hapo katika hiyo picha. Tukio hili hapa linaonyesha kwamba huyu Raji pamoja na Madam J ameweza kumkumbatia, yani wamekumbatiana kama wapenzi, yani wamekumbatiana vibaya mno. Na huyu mwanadada jinsi alivyovaa utagundua tu hawa ni wapenzi. Sasa mwanadada huyu hapa kuitwa Mema akazidi kuumia kwa mara nyingine tena. Kumbe Mema alirudi kwa sababu alisahau simu yake, kwa hiyo ndio maana alirudi. Sasa kurudi anakuja kukutana na mkali wa kuitwa Raji amemkumbatia huyu mwanadada wa kuitwa Madam J, yani mdogo wa Madam D, yule mwanachuo mwalimu ambaye ni lecturer wa kina Raji, wa kina Nicole, wa kina Mema, lakini pia wa kina wanachuo wengi sana ambao wanasoma katika kile pale chuo, yani ndio mdogo wake huyu anaitwa Madam J. Sasa akamkuta Mema mpenzi wake huyo ambaye aligombana suni tu, yani muda uliopita tu, anakuja kukuta tena jamaa amemkumbatia mwanamke mwingine ambaye anaitwa Madam J. Aise, roho inauma vibaya mno. Sasa ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Kosa analo mkali wa kuitwa Raji au kosa lipo kwa mwanadada wa kuitwa Mema? Alimhukumu mkali wa kuitwa Raji bila hata kujua shida ni nini au sababu au chanzo ni nini, au kosa ni pesa za kina Raji au familia ya kina Raji na kina Chike ndizo zinawafanya waweze kuwachezea wanawake misiri ya hivi ambavyo wanafanya. Basi tukutane katika comment. Langu jina ni Otiki Classic Presenter. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kudumisha familia ile ya Swahili Beat, lakini pia Chinga Media. Bye bye.